Majengo mazuri ya vituo vya afya, ni matokeo ya miundombinu na majengo mazuri ya dispensary, ni matokeo ya msawazo wa walimu, ni matokeo ya msawazo wa madaktari na wahudumu wa afya kwenye sehemu zetu. Lakini pamoja na maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia anayafanya na ambayo Watanzania kwa upendo wao wamemuonyesha Dr. Samia na wanataka aendelee kufanya kazi kwa bidii na uaminifu na kwenda mbele, asikatishwe tamaa, na ndio maana wametoa kura nyingi kwa kila mgombea ambaye alipitishwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo tunashuhudia mitaa CCM wamepata mitaa karibia 98% ya Tanzania nzima. Lakini ukienda vijijini huko ni 99%, kwa sababu barabara zile zinajengwa na tasafu, zinajengwa barabara nyingine za moram, nyingine zinajengwa za kokoto, barabara ni nzuri zinapitika. Lakini leo watu wa vijijini wanashuhudia mabwawa yanajengwa. Kwa hiyo leo tunapomuona mzee ambaye amestaafu anahitaji kupumzika, anakula pensheni za serikali, afu anazungumza, unaanza kujiuliza ni kwa nini. Unajiuliza mara mbili mbili, kwa nini huyu mzee Butiku hajawahi kuzungumza huko nyuma? Kwa sababu huko nyuma wameteua paka watu waliopita majeshini kuingia kwenye siasa, lakini hakuzungumza. Lakini vile vile mzee Warioba pamoja na vyeo vyake hivyo tumeshuhudia alikuwa, unajua Warioba, leo niwaambieni, Warioba mawaziri wakuu wengi wastaafu na waliopo wote, mimi na uwezo siku moja tuandae kipindi niwatajie legacy, nini wameacha, alama walioacha mawaziri wakuu wastaafu. Tunawajua wakina Sokoine, hayati Sokoine, wakina hayati Ngoe Lowassa, wakina Mzee Sumaye, tuna legacy zao, acha za rais, legacy za waziri mkuu. Lakini mimi nawaambieni, huyo mnayemuona huyo Jaji Sinde Warioba anatapatapa kwa sababu hana legacy katika taifa hili. Legacy pekee ambaye Jaji Sinde Warioba alitakiwa kuiweka ni kipindi ambacho Jakaya Mrisho Kikwete amemteua kuandika rasimu ya katiba kupitia maoni ya wananchi. Lakini Warioba amepewa adidu za rejea na serikali aende kuandika rasimu ya katiba ambaye itapelekwa bungeni. Yeye kaenda kujifungia, kaandika mambo yake tu. Kaandika mambo yake ambayo leo watu wengine, mimi nawashangaga watu wanasifia ile katiba, sijui rasimu ya Warioba. Hamna kitu. Na ndio maana naweza nikawatajia hata vifungu vichache ili muelewe. Pamoja na yeye kupinga muda wote huwa hapendi Wazanzibari, Jaji Sinde Warioba. Na ndio maana muda wote anahangaika na serikali tatu. Lakini mule ndani aliandika eti wimbo wa taifa la Tanzania ufutwe eti kwa sababu uliandikwa sijui na Askofu Mihayo. Hayo ndio maoni ambayo alitoa kwa wananchi kweli. Hayo ndio maoni waliomtuma Jaji Warioba. Lakini Warioba anaenda mbali, anasema eti sikukuu ya mwaka mpya, yani mwaka mpya kesho kutwa hapa, eti hiyo sikukuu ifutwe. Hayo ndio maoni ya wananchi. Lakini Jaji Warioba akaenda mbali kwenye ile rasimu ya katiba, nenda ukasome, eti ameandika kwa sababu kuna siku ya wanawake basi iwepo sikukuu ya wanaume. Yani vitu vya ajabu kabisa. Yani yeye ameenda amejitengenezea kitu ambacho sio maoni ya wananchi, ameyaleta. Ikabidi watu washangae. Haya ndio maoni ya wananchi au maoni yake. Lakini kwa sababu ni mzee wa vimemo na mimi namfahamu, alikuwa anaenda pale. Siku moja niliwahi kwenda kwenye msiba wa kakake Jaji Warioba pale Kimara. Kakake alifariki pale Kimara. Tulikuwepo, alikuja nikiwa bado kijana mbichi mbichi hivi, tukawa tunazungumza naye. Jaji Warioba ukiona mazungumzo yake jameni, hiyo Zanzibari haitaki. Hii muungano Jaji Warioba haitaki. Na ndio maana mkiangalia awamu ya 5 hujawahi kumsikia Warioba akizungumza. Awamu ya 5 hajawahi kuzungumza. Lakini leo Jaji Warioba anatoka, anajitokeza, anazungumza. Kwa sababu tu hii awamu inaongozwa na rais kutoka Zanzibar. Hii ni nchi, huu ni muungano. Muungano manake ni Tanganyika hiyo na Zanzibar ambayo imetengeneza Tanzania na Zanzibar. Manake ni muungano wa nchi huu. Sasa mtu ambaye ni mstaafu, mtu ambaye michakato hii yote ya kuanzisha miungano na kuanzisha vyama hivi ameshuhudia, afu leo anarobiwa na watoto wadogo, watoto wadogo kabisa yani, ambao hawajafika hata miaka 40, anamdanganya kwa mawakala wa nje ambao wana nia mbovu na nia ovu ya serikali yetu, wanataka kuhakikisha Watanzania tunaingia kwenye machafuko. Eti leo anamrobo, anampeleka mzee Warioba, naye anazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna wakati mwingine huwa nafikiri, nawaza mimi mwenyewe hivi hawa wazee wetu hawa, manake mimi ningekuwa level ya kuwa waziri mkuu mstaafu, Na makamu wa rais mstaafu, alafu unarobiwa na watoto wadogo, yani ni kitu cha kushangaza. Lakini amezungumza kuhusu machawa. Naomba nimwambie Jaji Warioba, yeye alikuwa chawa wa Nyerere. Tutumie hilo labda neno chawa labda ndio linachanganya tu. Lakini neno chawa ni neno la kawaida tu, tumetumia hivyo. Yaani huyo Jaji Warioba, na nimwambie dunia nzima, dunia nzima hii anaiona, hakuna kitu kitaenda bila chawa. Wafanya biashara wana machawa wao, wanasiasa wana machawa wao, na ndio maana yeye alikuwa chawa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana Nyerere alimteua kuwa waziri mkuu, ni chawa wake, kwa sababu alikuwa muda wote makofi. Wale ambao hawakuwa machawa Mwalimu